Kwema kiongozi.
Safi, karibu.
Asante sana.
Ndio.
Mimi sio mnunuzi.
Ndio.
Lakini kabla sijaanza kuongea kitu chochote, ningependa kujua wewe ndo muuzaji au mmiliki wa biashara? Si nikapoteza maneno bure tu hapa naongea, kumbe wewe
Ya, mimi ndo mmiliki mwenyewe. Karibu, kuna mchicha, vitunguu, sio nikusaidie nini?
mbona huendani kabisa na genge, huna muonekano wa genge kabisa ndugu yangu.
Kwa nini? Yaani vitu vya kawaida. Ni vitu vya kawaida. Kwani
Sasa mimi usinione hivi kama Bitozi, sijui Bitozi Nyangema, usinichukulie hivi. Mimi ni mwanafunzi wa CBE, nimesoma masuala ya biashara, najua biashara inataka nini, principles za biashara najua zinavyoenda.
He's a liar. A very bad liar.
Sasa mimi nikikuangalia wewe na hii biashara mwendani, japokuwa ni principle moja tu ambayo umeizingatia, yani kwa sababu wewe ni rasta, hauli nyama, umeamua uuze mboga mboga.
kuendana na nini?
Hiyo ni principle ambayo umeipatia, lakini wewe muonekano wako sio wa kuwa na kigenge kidogo kama hichi. Sasa mimi nimekuja na mpango kazi ambao nitakupa elimu ambao wengine nawauziaga, wewe nitakupa tu kama bure.
He's a liar.
Yaani ni elimu ya biashara ambayo nimeipata pale CBE.
A very bad liar.
Yaani hii hapa ni kwa ajili ya kukuza hichi kigenge chako, kwa maana hii haijafika kwenye level ya biashara. Hii ni entrepreneurship ambayo hii ni subtopic kwenye masomo ya biashara. Huu ni ujasiriamali, bado hujafika kwenye biashara.
God have mercy upon us.
Sasa unafikaje kwenye biashara? Nisikilize mimi sasa.
Look, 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 look at this.
Kwenye biashara unafika hivi, tuna madarasa yetu, unajoin magrupu yetu ya WhatsApp, unakutana na wajasiriamali wenzako ambao tumewakusanya sisi ambao tumesomea masuala ya biashara.
Somebody come look at this. Look at this.
Sawa sawa.
Unajifunza namna ya kutengeneza mishumaa, yaani ni madarasa ya kutengeneza mishumaa.
Mimi nauza mchicha. Mchicha na mshumaa wapi na wapi?
Yaani unakuza genge lako kwa sababu huko unauza nyanya, huko unauza mishumaa, inakuwa nyanya mshumaa. Uone kwamba hapo hiyo biashara inakuwa imeconnect kabisa.
Hapana.
Au kwa mfano kama ungewahi miezi miwili nyuma tulikuwa tunatoa madarasa kuwafundisha namna jinsi ya kutengeneza sabuni, sabuni za maji. Yaani hapa wadada kwa mfano wanakuja wananunua matango, alafu wanaume wanakuja wananunua sabuni.
You get it?
Uone kama biashara yako unakuwa umeipa value.
If you don't get it, forget about it.
Mimi biashara naijua vizuri na ndio maana sitaki kuajiriwa, kwa sababu najua kuajiriwa sio mchongo, kwa sababu naijua biashara vizuri.
He's a liar. A very bad liar.
Sasa mbona mimi nimeshajiajiri, yani
Ndio nakwambiaje, wewe ndio umejiajiri, lakini sio kwenye level hiyo ambayo tunataka sisi wasomi ufike. Nisikilize mimi sasa, yani ninavyokuelekeza. Yaani hii elimu nakupa, wengine wanauziwa.
nakusikiliza.
Karibu, karibu kwenye kioski.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Hivi unamkumbuka yule Rastaman ambaye alikuwa anachunga kwangu, mfanyakazi wangu wa ng'ombe?
Ah, ya. Ah, yule akotoa nani George si kaondoka. Kwa sasa hauna mtu.
Kaondoka, sina mtu pale. Sasa yani ambacho nashinda najiuliza na sipati jibu ni kwamba nawalipa hela ndogo.
Gani pale?
Yaani ile tulikuwa tujapatana kuwa nakadiria kile kiwango ambacho kiwango kina mudu. Lakini sasa hivi nilikuwa nafikiria kwamba nianze kuwalipa kuanzia kwenye 300,000.
Wewe mimi nikutafutie mtu.
Wewe tafuta mtu. Yaani hapo hivi na mkataba je.
Basi.
Umesema unalipa 300,000. Na hadi nyasi za kuanzia. Kwema kiongozi.
Safi, karibu.
Asante sana.
Ndio.
Mimi sio mnunuzi.
Ndio.
Lakini kabla sijaanza kuongea kitu chochote, ningependa kujua wewe ndo muuzaji au mmiliki wa biashara? Si nikapoteza maneno bure tu hapa naongea, kumbe wewe
Ya, mimi ndo mmiliki mwenyewe. Karibu, kuna mchicha, vitunguu, sio nikusaidie nini?
mbona huendani kabisa na genge, huna muonekano wa genge kabisa ndugu yangu.
Kwa nini? Yaani vitu vya kawaida. Ni vitu vya kawaida. Kwani
Sasa mimi usinione hivi kama Bitozi, sijui Bitozi Nyangema, usinichukulie hivi. Mimi ni mwanafunzi wa CBE, nimesoma masuala ya biashara, najua biashara inataka nini, principles za biashara najua zinavyoenda.
He's a liar. A very bad liar.
Sasa mimi nikikuangalia wewe na hii biashara mwendani, japokuwa ni principle moja tu ambayo umeizingatia, yani kwa sababu wewe ni rasta, hauli nyama, umeamua uuze mboga mboga.
kuendana na nini?
Hiyo ni principle ambayo umeipatia, lakini wewe muonekano wako sio wa kuwa na kigenge kidogo kama hichi. Sasa mimi nimekuja na mpango kazi ambao nitakupa elimu ambao wengine nawauziaga, wewe nitakupa tu kama bure.
He's a liar.
Yaani ni elimu ya biashara ambayo nimeipata pale CBE.
A very bad liar.
Yaani hii hapa ni kwa ajili ya kukuza hichi kigenge chako, kwa maana hii haijafika kwenye level ya biashara. Hii ni entrepreneurship ambayo hii ni subtopic kwenye masomo ya biashara. Huu ni ujasiriamali, bado hujafika kwenye biashara.
God have mercy upon us.
Sasa unafikaje kwenye biashara? Nisikilize mimi sasa.
Look, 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 look at this.
Kwenye biashara unafika hivi, tuna madarasa yetu, unajoin magrupu yetu ya WhatsApp, unakutana na wajasiriamali wenzako ambao tumewakusanya sisi ambao tumesomea masuala ya biashara.
Somebody come look at this. Look at this.
Sawa sawa.
Unajifunza namna ya kutengeneza mishumaa, yaani ni madarasa ya kutengeneza mishumaa.
Mimi nauza mchicha. Mchicha na mshumaa wapi na wapi?
Yaani unakuza genge lako kwa sababu huko unauza nyanya, huko unauza mishumaa, inakuwa nyanya mshumaa. Uone kwamba hapo hiyo biashara inakuwa imeconnect kabisa.
Hapana.
Au kwa mfano kama ungewahi miezi miwili nyuma tulikuwa tunatoa madarasa kuwafundisha namna jinsi ya kutengeneza sabuni, sabuni za maji. Yaani hapa wadada kwa mfano wanakuja wananunua matango, alafu wanaume wanakuja wananunua sabuni.
You get it?
Uone kama biashara yako unakuwa umeipa value.
If you don't get it, forget about it.
Mimi biashara naijua vizuri na ndio maana sitaki kuajiriwa, kwa sababu najua kuajiriwa sio mchongo, kwa sababu naijua biashara vizuri.
He's a liar. A very bad liar.
Sasa mbona mimi nimeshajiajiri, yani
Ndio nakwambiaje, wewe ndio umejiajiri, lakini sio kwenye level hiyo ambayo tunataka sisi wasomi ufike. Nisikilize mimi sasa, yani ninavyokuelekeza. Yaani hii elimu nakupa, wengine wanauziwa.
nakusikiliza.
Karibu, karibu kwenye kioski.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Hivi unamkumbuka yule Rastaman Ambaye alikuwa anachunga kwangu, mfanyakazi wangu wa ng'ombe kaondoka, sina mtu pale.
Ah, ya. Ah, yule alikuwa nani, George, si kaondoka. Kwa sasa hivi hauna mtu.
Sasa yani ambacho najiuliza na sipati jibu ni kwamba nawalipa hela ndogo, yani ile tulikuwa tujapatana kuwa nakadiria kile kiwango ambacho kiwango kilikuwa kina lakini sasa hivi nilikuwa nafikiria kwamba nianze kuwalipa kuanzia kwenye 300,000.
Gani pale? Wewe nikutafutie mtu.
Wewe tafuta mtu, yani hapo hivi na mkataba je.
Basi.
Umesema unalipa 300,000? Na hadi nyasi za kuanzia.